Kama wenzangu kusema pole kwenyu kwa ile kijana ambaye aliuawa kinyama na askari polisi. Ni vizuri tujue kama Wakenya ya ukweli, ukweli ni kwamba tuko na haki ya kuandamana wakati tumeamua kuandamana. Na askari polisi kazi yao ni kuja kuhakikisha kwamba kuna amani, sio kuleta kupiga watu bunduki. Lakini kwa sababu mimi nimeangalia na nimeona ya kwamba hii serikali tuko nayo ni serikali ya majambazi. Nyinyi wa Kenya lazima mchunge, msije mkadanganywa, na hasa kama wale wabunge kinara wetu wamesema, wale wanayubayuba hivi wanacheza siasa ya kiumalaya, wako hapa wako kule kwingineko, hao ndio watatuletea shida Kenya hii. Lazima mtu akae kwa chama ambacho alichaguliwa. Jubilee tuko na wabunge 32 na wote wameanza kuning'inia kucheza dansi ambayo haijulikani. Kwa hivyo nawaomba, lazima hii serikali tuiweke gagali. Tusipoichunga watawafinya wa Kenya. Lazima kila wakati wanapotufinya tunatokea tunawaambia hatutaki yale. Kama sasa nasikia wanataka kupunguza kidogo mambo ya petroli. Haitoshi, tunataka zaidi, lakini tumsikize baba akisema tutoke, tunatoka. Twende pande hii, tunaenda. Tusipofanya vile, hii serikali nimewaambia ni majambazi. Hii Zakayo na Gachiedhera wanaweza letea sisi shida. Lakini watu wa Emali, asanteni, mmesimama na baba na muendelee hivyo hivyo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you so much.